Waziri Junior Shentembo, mtangazaji wako wa Bongo5 Channel Tanzania. Niko na mchezaji mwandamizi Jigwa. Niko na challenge baadhi kwake na naamini mtafurahia. Kwa nini Jigwa? Ni nickname au ni jina ambalo ulipewa?
Jigwa ni jina tulilotani ambalo nilopewa kipindi tunajiandaa na mashindano ya Copa Coca-Cola 2012.
Sawa. Lilikuwa lina maana gani unaitwa Jigwa?
Nakumbuka Teacher Meki. Teacher Meki sijajua aliona nini, lakini ndo alikuwa mtu wa kwanza kwanza kuniita hilo jina wakati tunajiandaa na yale mashindano.
Nitajie makocha wako bora wa ligi kuu Tanzania ambao walishawahi kufundisha.
Kwanza kuna Meki, kuna Zuberi Katwila, kuna Adolfu Richard, Timana Tienli na Hemed Morocco.
Ni nani mchezaji wako bora wa kigeni wa muda wote ligi kuu ambao ushawahi kumshuhudia au ulipata nafasi ya kucheza naye ukiwa against?
Kwa mchezaji wa kigeni? Mchezaji wa kigeni mimi mtu anamkubali kwa Emmanuel Okwi.
Kwa nini Okwi?
Okwi bwana kipindi yupo kwenye ubora wake, kwa hata kukutana naye kukabana naye kidogo ilikuwa changamoto. Sio kwa mimi tu, kwa watu wengi walikuwa kukutana nao kwambia kabisa bwana huyu mtu the best.
John Bocco, Fiston Mayele.
Kwa wakati gani?
John Bocco, Fiston Mayele. Sasa wewe uta decide.
John Bocco, Fiston Mayele. Mimi naondoka na Bocco.
Kwa nini?
Kwangu mimi the best. Kwa sababu kwanza kashafanya makubwa na bado mtu ambaye anaendelea kumaintain mpaka sasa hivi. John Bocco.
Shomari Kapombe, Yao Yao.
Shomari Kapombe.
Shabalala, Lomalisa.
Shabalala.
Henoka Inonga, Bakari Nondo Mwamnyeto.
Bakari Mwamnyeto.
Kwa nini Mwamnyeto?
Kwangu mimi naona bora Mwamnyeto. Na Snowd national team yetu anatuongoza vizuri. Kwangu mimi naona ni best Mwamnyeto.
Daruweshi Saliboko, George Makanga.
Makanga.
Kwa nini George Makanga?
Best. Naona winga alotimia kwangu mimi George Makanga.
Ni mchezaji gani wa Kitanzania ulishawahi kumshuhudia na akakuimpress wewe kucheza, kutamani kucheza mpira before wewe kuanza kucheza mpira?
Saidi Swedi. Saidi Swedi.
Kwa nini?
Mtu aliye inspire. Kwenye ubora wake bwana yule brother alikuwa mtu hatari sana. Kwanza alikuwa na mudu kucheza nafasi nyingi uwanjani. Na ni mtu ambaye alikuwa na jitihada kubwa sana ni uwanjani.
Unawaambia nini Watanzania kulingana na timu yetu ya taifa kutoka kwenye mashindano ya AFCON katika hatua ya makundi?
Kwa mimi mawazo yangu nadhani kama kujifunza tushajifunza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akipenda pale tulipoanguka hataki tuanguke tena. Nadhani mashindano haya yatakuja tena wakati mwingine. Inabidi tujiandae mapema ili tuweze kupiga step zaidi ya hapa tulipofikia.
Tuliamini kuwa na wachezaji wengi wa kigeni tutafanya vizuri kama zilivyokuwa timu nyingine, lakini mwisho wa siku matarajio hayakuwepo. Nini maoni yako? Tuendelee kuamini wa nje au tuchukue ndani na tuweze kuwaboresha ili tuweze kupambana kama ilivyokuwa South Africa? Wachezaji wao wengi ni wa ndani lakini bado still wapo.
South Africa wengi ni wa ndani lakini na ligi yao vile vile ni bora. Na inategemea hata huyo mgeni unayemuita, huyo mgeni yupo kwenye ligi gani. Wenzetu wana wageni lakini wageni wao wanakuja kwenye national team zao ni watu ambao wapo classic wanacheza ligi kubwa huko Ulaya. Kwa hiyo lazima tuangalie wageni wa aina gani.
Maswali mawili ya mwisho. Pep Guardiola, Jurgen Klopp.
Naondoka na Pep Guardiola.
Cristiano Ronaldo, Lionel Messi.
Messi, naondoka na Messi.
Haya, nashukuru ndugu watazamaji, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Waziri Junior katika Bongo5 Channel. Chao.